Penda tuanze kitengo cha patanisho. Huyu ndugu tayari ametutumia ujumbe hapa akitueleza masaibu yake pale. Anasema alipata ajali ambayo ilipelekea mama mkwe kuaga pale, na anasema baada ya pale ni kama amekosana na mke wake na angependa kurejesha uhusiano. Kwa hivyo ningependa kumpigia Bwana Gideon atuambie nini ilitokea na tuone vile tunamsaidia pale. Kwa hivyo Gideon, natumai kwamba simu yako iko on ili tuweze kupatana. Haya basi, kwa sasa nampigia huyu bwana Gideon, tusikie mambo yake ili tuone vile tunamsaidia pale. Kwa hivyo Gideon, naomba ushike simu yetu ili tuzungumze na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo.
Hello?
Halo bwana Gideon, habari gani?
Mzuri sana.
Ni Gidi hapa na nimepata SMS yako. Vile ulipata ajali kisha mkakosana na mke.
Bwana Gidi, ni story mrefu.
Na sitaki story ndefu, fupisha tafadhali.
Sawa, nilikosana na bibi, bibi akaenda nyumbani.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa wakati bibi alikuwa ameenda nyumbani, tulikosana kwa mambo tu kidogo kidogo na akaenda nyumbani.
Mm.
Akaenda nyumbani. Sasa wakati alienda hapo nyumbani, hello?
Mhm. Mm. Endelea, tunakupata.
Sasa wakati bibi alienda nyumbani, sasa ile harakati, mnajua mama yangu mko anakuanga mlevi mlevi sana.
Mlevi.
Sasa ile anakuanga mlevi mlevi hivi. Sasa hiyo harakati ilikuwa majioni jioni, nikisema wacha niende nione bibi tuongee maneno yake. Sasa jirani wa bibi alikuwa ameenda kupitia kwa mama Pima kidogo. Mama yangu mko alikuwa amepitia kwa mama Pima kidogo. Sasa hapo wakati sijui ni jirani yake alimwambia, "Bo, kijana wako mwenye alikosana na bibi yake ndio huyo amekuja kuchukua mtoto wa." Sasa mama mkwe kutokezea huko nduru. Sasa wakati mimi nilikuwa napita na pikipiki, kumbe anasimama kwa njia, na unajua pikipiki nilikuwa nakimbisha hiyo kawaida ya njia ya lami lami, nikashtukia nimemgonga.
Mm. Mm. Aya. Uh-huh.
Sasa wakati nilimgonga bibi akaenda, wakati nilimgonga ikawa tu nipeleke kwa hospitali, kubeba kupeleka kwa hospitali, bibi akakofia huko, mama mkwe akakofia huko.
Mm. Eish. Uh-huh. Alafu?
Sasa ikawa tu hivyo maneno maneno, ikawa watu wa mtaa akajua tu hiyo ni maneno ilitokezea tu by mistake.
Mm.
Mimi nikaomba msamaha, nikawaambia hapana, hii mambo nilikuwa tu right ya kutafuta bibi. Kawaida ya nyumba inakuanga msukosuko, mnakosana leo hivyo hivyo tu. Sasa nikaamua kuchukua nani, nikaamua kuambia bibi arudi nyumbani, tuachane maneno. Bibi naye wakati matanga iliisha hakurudi mpaka saa hii.
Mm.
Sasa ndio nilikuwa nataka nijue tu msimamo yake, anarudi ama hiyo shetani ambayo ilitupata hapo ndio anakasirikia, siwezi jua, nataka nielezee kwa ukweli.
We, kwa hivyo hii kesi yako ilikuwa ni baada ya nyinyi kukosana, yaani hii ajali ilitokea baada ya nyinyi kukosana. Kwa hivyo
Tulikosana tu kwa njia kidogo. Sasa yeye wakati naye napigianga bibi simu ananiambia eti unataka nikuje niishi na wewe na uliua mama yangu. Sasa unaona vitu kama hizo.
Haya, shikilia hapo tumpigie simu eh.
Asante nisaidie Bwana Gidi tafadhali.
No.
Namba 1 kwa kupatanisha ndoa. Namba 1 kwa kuwapatanisha Wakenya. Gidi na Ghost Asubuhi, Radio Jambo. Gidi na Ghost Asubuhi ni namba 1 kwa kurausha na kuchangamsha Kenya.
Ghost Mulee, ukikula chapati, mayai, madondo na githeri lazima ushukuru kwa sababu
Namba 1 kwa burudani na kicheko.
Fanya hivi Bwana Gidi, Hiyo gazeti ichukue saa hizi na uitumane ende kafunga nyama mapema mapema saa 1 hivi.
eh.
Gidi na Ghost Asubuhi ni namba 1 Radio Jambo. Ongea usikike.
Did you know with PesaLink, send up to 999,999 shillings to another phone number free of charge and get an official receipt?
Select PesaLink on your bank's menu. Select Send to Phone. Enter the recipient's phone number. Select bank name. Enter amount to pay. Enter reason for payment. Then confirm the details. The recipient's name will also be displayed.
You'll receive an SMS confirmation notification from PesaLink. Link your phone today. Send money from the safety of your home and start getting a receipt for every transaction. PesaLink, we've got you.
Gidi na Ghost asubuhi, team number 1 kwa burudani na kicheko. Radio Jambo, ongea usikike.
Sasa hivi ni saa 2 pole, saa 2 na dakika 39 pale, ikiwa tunaendelea na patanisho hapa, ambapo huyu kijana anatuambia eti alisababisha ajali ambaye ilimuua mama mkwe pale, na anasema eti angependa kurudiana na mke wake kwa sababu ilitokea wakati alikuwa ameenda kujaribu kumleta mke wake nyumbani, kulingana na vile anatueleza pale. Kwa hivyo ningependa kupigia mke wake tusikie anasemaje, na kuona kama wataweza kupatana. In the meantime pia naendelea kupokea ujumbe zako ili uweze kujishindia shilingi 10,000 baadaye. Kumbuka ujumbe wako unatuma kwa nambari ya 40530. Yaani nakuuliza hivi msikilizaji, nikikupatia hii 10,000 Kenya shillings utafanyia nini ama utalipia nini? Hebu niandikie. Kwa mfano, labda ungependa kufanya nao shopping. Andika tu neno shopping na utume kwa nambari ya 40530. Ama labda ungependa kununua kifaa fulani, labda ni TV, ama ungependa kununua radio, andika na utume kwa hiyo nambari ya 40530 ili uingie kwenye draw ambayo itakuwa inafanyika mwendo wa saa 3 na dakika 50 na shabiki mmoja aweze kupewa shilingi 10,000, 10,000 Kenya shillings kutoka hapa Radio Jambo. Kwa hivyo tafadhali, chochote ambacho unahitaji, hebu niandikie na utume kwa hiyo nambari ya 40530 ili upate shilingi 10,000 pale. Haya, ningependa kumpigia huyu mwanadada
Please enter your complete PIN number.
ambaye anajulikana kama Sharon. Tusikie anasemaje na tuone kama hawa wawili wataweza kupatana. Sababu jamaa anasema bado angependa waweze kurudiana na huyu mpenzi wake ama mke wake. Halo Sharon.
Hello.
Habari gani Sharon?
Njema.
Mimi naitwa Gidi
Songesha redio.
Mm.
na kupigia kutoka Radio Jambo.
Mm.
Kuna huyu ndugu ambaye anaitwa Gideon.
Mm.
We Gideon, nyamaza, naongea na Sharon tafadhali.
Hello? Hii ndio namba yangu.
Okay, Sharon.
Yes.
Unanipata? Unajua huyu Gideon?
Namjua.
Yuko hapa kwa line anasema eti mlikosana na angependa sijui kuomba msamaha ili muweze kurudiana.
Mm.
Yuko hapa ndio huyu anaongea hapa. We Gideon.
Unajua nini Gidi?
Yes bwana Gidi.
Sema Sharon kwanza.
Unajua yenye Gideon alinifanyia na yenye alifanyia mzazi yangu, siwezi nikaongea hata na yeye hata kidogo. Unajua hata by that before niongee na yeye, mimi nisha get married.
Ushaolewa.
Na mtoto mwenye aliniacha na yeye, sasa hii mtu akuwa last year. Amekwambia aliniacha lini?
Amesema kweli hakutoa. Oh, alisema December 2019. Si juzi juzi hapa.
Yeah, just imagine. Sasa mimi siwezi nikarudi kwako. Sasa hii niko ball na nishaolewa.
Uko na ball.
Yeah.
Ushaolewa na mtu mwingine.
Yeah. Na ikifanyike mimi nirudi huko kwake, inawezekana aje?
Okay.
Haki kweli Gidi, sijui kama inawezekana. Kwa sababu mtu anawezaje kuwa mama yako? What about you? What about you? Wewe ni kitu kidogo sasa kwake. Because has finalized the mother. What about you? Yeah. I don't think kama naweza nikarudi huko, but I don't think because I have get married.
Okay.
What should I do?
Haya, okay. Haya Gideon, umesikia?
Bwana Gidi. Bwana nisaidie huyo mke bwana arudi tafadhali bwana. Hiyo anasema aje?
We, usilete mchezo hapa bwana Gideon, eh?
Bwana ikawa kweli kusema kweli
Ndio nakwambia usilete mchezo hapa. Usidhani hii patanisho ni kitu ya kucheza nayo, sawa?
mimi nataka Unaona bwana Gideon? Gidi. Hello?
Ongea, tunakusikia.
Mimi mwanamke tulikosana naye kwa njia tu ya kitu, ilikuwa kitu kidogo.
Haya, ongea naye hapo alafu tumalize hii kesi yenyu.
Sasa yeye
Sawa, ongea naye tafadhali.
Sharon.
Hello.
Sasa kweli ukisema si urudi tu mama, tulee watoto bwana, tafadhali. Naomba tu urudi tafadhali, nakuomba tu kuheshimu.
Nirudi nifanye nini?
Hata kama nilikosa nisamee tu.
Sikia, nirudi nifanye nini? Nirudi nifanye nini? Mimi nitakuwa the next patient. Nikirudi mimi nitakuwa next patient.
Nisaidie tu tafadhali.
Ikiwa uliua the finalist, mimi nitakuwa nini? Mimi nitakuwa tu kitu kidogo. Please, mimi sitaki kukaa na mtu mwenye ako na ibilisi kwa kichwa.
Mambo unaona Sharon?
Nini?
Wewe unakumbuka wakati tulikuwa tumekosana? Nilikueleza aje? Sasa hiyo wakati wote ndio unajua kwamba mimi naomba tu.
Nimekuambia mimi siwezi nikarudi. Siwezi na siwezi. Wacha nikwambie mimi nishaolewa. Umesikia? Au nipatie bwanangu ongee naye.
Sasa ukinieleza hivyo na watoto? Watoto watarudi.
Nimekuambia nikupee bwanangu ongee naye short and clear. Nikupee bwanangu ongee naye.
Sawa, nieleze, mimi sitaki unipatie bwana yako niongee na yeye. Mimi ndio nilikuwa bwana yako na nikasaa na wewe watoto wawili. Ile kitu nataka, hii mambo ilikuwa tu mambo yetu ya kutengeneza, nilikuja kwenyu ukakataa.
Sasa ni kwa nini?
Sasa mbona sasa ulikuwa mnanichezea chezea hivyo na sister yako huyo? Ndio kwa maana mlikuwa mnanichezea.
Ndio nimekuambia sitaki, ndio nimekuambia sitaki. Ikuwe ya mara ya kwanza na tena ya mwisho sitaki. Uniweke hewa hewa.
Mama, please, nakuomba tu na watoto.
Unaniweka hewani ya nini?
Na watoto nao.
Watoto utakuja uchukue.